Kwingineko mtazamaji, ni kwamba Wakenya kutoka kaunti mbalimbali wanalalamikia huduma mbovu kutoka kwa serikali. Kaunti ya Kirinyaga, wakulima wa kahawa wanalalamikia bei duni ya zao la kahawa, ilhali wakazi wa Ainamoi, kaunti ya Kericho, wanakerwa na kukwama kwa mradi wa maji uliofaa kuwasaidia. Kwa hizo na taarifa nyinginezo nyingi kutoka kwenye majimbo, haswa kuhusu utendakazi wa serikali, huyu hapa mwanahabari Frida Okach.
Wakulima hawa wa kahawa wenye hasira wamevamia kiwanda cha Mutira kilichopo Kirinyaga ya Kati wakilalamikia malipo ya kahawa wanayopewa ya shilingi 80 kwa kilo moja. Walikuwa wanataka viongozi wa kiwanda hicho kueleza sababu ya malipo duni.
Tulikuwa tunatarajia kutoka 150. Juu Gachagua alituambia rate iko sawa. Makatero ameondoka. Sasa tulikuwa tunatarajia 120 kutoka juu.
Pia tumefinyiliwa na tena tumekasirika. Kwa hivyo ile kitu imetukasirisha sana ni kuona ya kwamba kamiti yenye iko kwa ofisi ndio inatukula pesa yetu. Ilitukula last year na saa hii imetukula.
Katika kijiji cha Kiptunui, wadi ya Kapsoit, kaunti ya Kericho, wakazi wanalalamikia serikali baada ya mradi wa maji ulioanzishwa miaka 6 iliyopita kukwama. Mradi huo ungewafaidi wakazi 2000. Wanaomba serikali ya kaunti ya Kericho ikamilishe mradi huo baada ya kile wanadai ni mwanakandarasi husika kufanya kazi duni.
Are we really in Kenya? This is what I'm saying. Kwa sababu we are part of, hii project imekaa sana. 37 million ilienda wapi? Na hakuna hata mtu ya serikali na kuchanga hapa.
Wakazi wa kijiji cha Komo, Kwaheri, Kangoki na Githima wamekashifu serikali ya Kiambu kutokana na hali mbaya ya barabara ambayo inawapa wakati mgumu wa kuingia na kutoka makwao na kazini. Wakazi hao wanadai kuwa serikali inapuuza kilio chao kuhusiana na ubovu wa barabara zao eneo hilo.
Tujengee barabara ndio malori wakija wakabeba mawe mzuri.
Frida Okachi, NTV.